Ambalo linasema kuwaza huyo mwingine ama kuwaza juu ya familia yako, kutotosheleka vile walivyo na kujua ya kwamba you have all the power to change their life. You have all the power to change the life of your family, to change the life of your people. Na kuna yale mambo ambayo unaweza ukafanya na familia yako maisha yao yabadilike. Maana wapendwa, hata kama mimi nitainuliwa peke yangu, najua kutakuwa na shida, najua kutakuwa na tatizo. Kama Mungu atanibariki peke yangu, najua kutakuwa na shida. Kuna mwimbaji aliimba akasema ya kwamba ndagũthaitha Ngai ũrathime kĩ. Nani anajua huo wimbo anaweza niimbia kidogo? Nĩngabagayo. Wacha, wacha, ambia mwenzako wacha. Praise the name of the Lord. Mimi ndio ombi langu, Mungu asibariki mtu mmoja kwenu, awabariki wote. Praise the name of the Lord. Hebu shika mwenzako mwambie atabariki wote. And I thank God kwa sababu huo ni ufunuo wa huyo mwimbaji. But mimi kwangu ningelipenda Mungu anibariki na my brothers, na abariki my sisters, abariki my daddy na abariki my mom pia. Mimi sitaki kubarikiwa peke yangu. My friend, if Mungu atakubariki peke yako, watu wote watakuchukia katika familia. Hebu geukia mwenzako mwambie hivi, mwambie ukibarikiwa peke yako utachukiwa na watu wote. Bwana asifiwe. Maana kama utapatia mtu 1,000 atakuwa anatarajia mpatie tatu ama tano, na mtu atasema ya kwamba hata unavyomsaidia haufikii kiwango cha msaada ule anahitaji. Kwa hiyo shika mkono wa mtu mwambie, nataka Mungu abariki your sister, na abariki your brother, na abariki your mami, your dad, na hata kama your dad ni mkorofi abarikiwe. Amen. Mimi thank God kwa sababu ya Pastor Waweru. Maana kupitia maombi yake babake akiwa na miaka 3 anaenda 70 ama kuna 70 tayari. Praise the name of the Lord. 70 72. Pastor Waweru aliomba ombi moja, Mungu akampatia baba yake kazi. Even today baba ya Waweru ameajiriwa. Inua mikono, pigia Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Hata wewe your shosho anaweza akabarikiwa. Praise the name of the Lord. Your dad, your mom anaweza akabarikiwa. Na tunataka tuwe na imani kama hiyo ya Pastor Waweru. Amen. Maji za zingine Waweru akilemewa na maisha anampigia baba. Bwana asifiwe. Jikiria kanyamu na anarushiwa. Juzi alinishuhudia akaniambia babake alimwambia anamhitaji nyumbani, ilikuwa sana. Na wakati aliniambia hivyo akaniambia, aliambia baba yake kwa sababu ya vile kumekaa sioni kama nitakuwa na fare. Baba yake alimwambia nitasimamia fare yako. Tunataka wazazi kama hao. Haleluya! Tunataka wazazi ambao wamebarikiwa. Inua mkono sema Jehova wabariki. Sema kwa sauti. Weka base. Sema kwa sauti. Nataka useme kwa base. Ya mimi ni ombi yangu ya kwamba Mungu aichange familia yako na aweze kuibadilisha na kuibariki. Daniel chapter number 9. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Daniel 1 and Daniel 9 from verse number 1 inasema ya kwamba katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa kwanza wa uzao wa Medi ulipo alitawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Verse 2, na ndio nataka ushike vizuri sana tukiendelea. Katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu Nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimizwa ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Verse 3. Nikamwelekea Bwana Mungu uso wangu, ama nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kusihi kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, usikiaye maagano na rehema, ushikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zako. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi. Wacha nifikishe hapo kwanza. Hili neno la Bwana linakuonyesha kwamba Daniel, ambie mwenzako Daniel, praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anasoma scripture, ya Kizungu inasema ya kwamba scripture. Amen. Wakati ambao alikuwa anasoma maandiko, scripture, sio vitabu zile zingine, hapana. Hii ni maandiko alikuwa anasoma katika kitabu cha Biblia, na alikuwa anasoma kuhusu Yeremia vile alitumwa kwa wana wa Israeli awaambie vile watakavyomtii na kumheshimu Mungu, lakini wakakosa kumheshimu Mungu. Mungu alikuwa amesema ya kwamba watashikwa mateka kwa sababu ya kutosikia na kutii, na wapelekwe Babylon wakae huko kwa muda wa miaka 70. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie usipotii utajipata utumwani. Bwana apewe sifa. Na kitu kimoja ambacho kilifanya wana wa Israeli wakose kuishi kwa nchi yao, wakose kucelebrate their blessings, ni kukosa kumwabudu Mungu haswa katika siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, muulize ni Sunday ngapi hujaenda kanisani. Muulize, unajua utalipia kabla hujatoka duniani. Bwana asifiwe. Haya, siongee na mtu, muulize ni Sunday ngapi hujakuja church. Ulienda kuangalia your mama ama your dada ama your whatever. Mnaongea? Amen. Kuna watu hawaongei maana wanajua hata Sunday hawakuwa. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu aliziangalia zile siku zote wamefanya kazi on Sunday ama siku ya Sabato, ikaja miaka 70. Kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba hii miaka lazima mtailipia. Ambia mwenzako usiwahi cheza na Sabato. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika amri 10 za Mungu, moja inasema ya kwamba uiheshimu siku ya Sabato. Alafu inasema usifanye kazi yoyote. Na inasema siku hiyo enenda kwa nyumba ya Mungu, maana inaitwa hema ya kukutana, kwa maana hapo ndipo Mungu alikuwa anakutana na watu wake. Bwana atukuzwe. Na kwenye hema ya kukutana kuna miujiza inayotendeka. Mlisikia mseme mtu alikuwa anashuhudia akasema ya kwamba mama fulani alisema ya kwamba alipokuja on Sunday na kweli akahubiri na akaja kwenye madhabahu akamlilia Bwana. Alikuwa yeye ameamua hiyo ndio Sunday yake ya mwisho, aende akajinyonge. Bwana atukuzwe. Lakini kwa sababu alikuja kwenye hema ya kukutana na Mungu, alikutana na Mungu Monday kuliko ajinyonge akapata kazi. Ampe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Kwenye hema ya kukutana, Mungu huzungumza na watu wake. Kwenye hema ya kukutana, Mungu huwatia nguvu watu wake. Kwenye hema ya kukutana, na wewe upata nafasi ya kumwambia Bwana, hakuna aliye kama wewe. Praise the name of the Lord.
Haleluya. Kwa hiyo siku ya Sunday Mungu anasema ya kwamba amekupatia 6 good days na akasema ufanye mambo yako yote, lakini hii siku nipatie. Amen. Na alikuwa amesema ya kwamba 6 to 6 usifanye kazi yoyote. Salimia mwenzako, mwambie Yesu alilegeza kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu akasema ya kwamba ukishakuja kwa ibada na ukitoka kwenye ibada, sasa kama una biashara kako, akasema nenda ufungue, lakini ni after kutoka. Hebu elezea mwenzako hapo vizuri na lugha ya kwako, hata kama haelewi, mwelezee na lugha ya kwako. Kuja kwa majani, usimwambie ndingo ndingo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ukitoka ndani ya nyumba ya Bwana hautazuiliwa kwenda kulifanya lile ambalo unaweza taka kulifanya. Lakini Yesu akasema ya kwamba hiyo na iwe siku ya kuyafanya mambo mazuri. Unasikia? Mambo mazuri. Kwa hiyo kama una safari ni baada ya ibada. Karibia mwenzako mwambie kuanzia leo umejua ukweli. Mwambie ukienda Sunday utagongwa. Mwambie kama mzee Gikonyo. Bwana asifiwe. There is mzee Gikonyo huyu ambaye ako hapa. Bwana asifiwe. Mzee Gikonyo ni huyu, si huyu. Huyu. Huyu mzee alikuwa amezoea Sunday ndio anaenda Gikomba. Sunday ndio anaenda pale na pale pengine. Alienda Gikomba sana, aligongwa na gari. Huyo mzee. Amen. Aligongwa vizuri. Kuamka kuuliza kwa nini amegongwa, akakumbuka ni Sunday, anafaa kuwa kwenye altar akiitwa shangwe na vigelegele. Kwa hivyo security yake Mungu ameipeana hapa, lakini yako Gikomba. Hebu ambia mwenzako, mwambie tafadhali, tafadhali, mwambie usingojee Mungu akutie adabu. Mwambie maana anayo. Praise the name of the Lord. I thank God kwa sababu wakati mzee alipata hilo jambo, alikuja akaniambia kwamba nimeelewa na kuanzia sasa Sunday sitawahi kosekana kwa nyumba ya Mungu. Mzee amebarikiwa, amejenga kwake na huko Kamulu, unaitwa Kamulu, Wakamba hayo. Praise the name of the Lord. Lakini mzee hata kama ako Kamulu, asubuhi na mapema lazima atoke Kamulu akuje Sunday service. Salimia mwenzako mwambie wewe mambo ya kukaa nyumbani. Bwana asifiwe. Jambo lingine nikwambie, ukitaka your man akufe haraka, enda kumwangaliaga sana. Ukitaka mtu yeyote mgonjwa akufe haraka, kosa kuja kanisa uende ukamwangalie. Kwanza umuombee sana. Wakati ibada inaendelea, Mungu aangalie aone huyu anafaa kuwa kwa church. Sasa huyu asimfanye tena akose church, wacha nimuite. Utamaliza maombi, Mungu amwambie kama. Si usisalimie mwenzako muulize, unataka watu wangu waadhibiwe? Praise the name of the Lord. Hii ni family gathering, family gathering. Wachaneni na family gathering za Sunday. Jambo lingine, hata simu yako wacha isiwe inalia Sunday kwenye ibada. Ukifika kwa church iweke off. Kwani wakati hukuwa na simu hukuwa naishi? Nikele wewe. Bwana asifiwe. Hebu ambia uliza mwenzako umeweka yako off ama iko on na Mungu ako on. Amen. Every Sunday isipokuwa wale ambao sijui kana kwamba unajua hiyo simu yako unaweza weka kitu inaitwa flight mode. After kuweka flight mode, unaweza ukaenda kwa mahali panaitwa recording na ufinye hii mahubiri yote ninahubiri ukiwa hapo inajirekodi, alafu baadaye ukienda nyumbani unaisikiza, inakubariki wiki mzima kuliko unangojea tu mtu wa flash.
Na ukitoka nje anakuambia kwamba ule okuo karakuoire ũgue. Bwana asifiwe. Mimi kwanza mtu akiniuliza hivi namuuliza, kwani una mpango gani? Ama ulikuwa umeomba namna gani? Praise the name of the Lord. For that, wacheni to respect our God. Tumuheshimu Mungu wetu. Tuiheshimu siku ya Sabato. Bwana atukuzwe. Haleluya. Wakati walikuwa wanaenda kwa biashara zao, Mungu akakasirika. Biblia inasema kwamba walifanya kazi mpaka siku hiyo, wakagawanya nyumba ya Bwana ikawa soko. Unaona church kama hii ikagawanywa tu kioski, kila mtu akawa na kioski yake. Uliza mwenzako, unaweza uza nini? Mwambie sasa ungekuwa unauzia hapa. Na ndio maana unasikia Jesus siku moja alitembea kwa hiyo hekalu. Alipotembea kwa hiyo hekalu akapata watu wanauza na kununua. Bwana asifiwe. Yesu alichukua kiboko akawacharaza, alafu akawaambia, nyumba ya baba yangu haifai kuwa nyumba ya soko, inafaa kuwa nyumba ya maombi. Bwana apewe sifa. Yesu akawafukuza na akabadilisha hayo mambo. Praise the name of the Lord. My friend, hii inaitwa nyumba ya maombi. Ambia mwenzako ukiingia lazima uombe. Mwambie si kungojea uombewe, ni wewe uombe. Hebu mwambie na Kizungu, this is house of prayer. Praise the name of the Lord. For that, respect siku ya Sabato. Wakati walikosa kuirespect, wakachukuliwa wakapelekwa kwa nchi ya Babylon, wakaanza kuteswa, wakaanza kusumbuliwa. Bwana asifiwe, na mambo yakawa mazito sana, lakini namshukuru Mungu kwa maana Biblia inasema ya kwamba Daniel wakati alikuwa anasoma Biblia, oh my God, saidia mwenzako mwambie lazima uwe na Biblia, mwambie lazima uwe na Bible. Praise the name of the Lord. Na ucreate your time ya kusoma Bible, ucreate your time kutaka kuelewa neno linasema namna gani. Haleluya! Daniel wakati alicreate time yake ili achunguze maandiko, na unajua Daniel alikuwa mtu mkubwa sana. By the way, kwenye ufalme huo alikuwa mtu wa tatu. Mtu wa tatu Kenya ni nani? Tunatoka kwa president. Bwana asifiwe. Uhuru Kenyatta, our president. Ha? Ni Ruto ama ni baba? Hebu uliza mwenzako, ni Ruto ama ni baba? Ni nani? Praise the name of the Lord. Ni vice president ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Alafu mtu wa tatu, eh? Mtu wa tatu ni Matiang'i. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakisii hoye, uko namba 3. Wakalenjin hoye, uko namba 2. Wakikuyu hoye, nyinyi mnajijua. Praise the name of the Lord. Daniel alikuwa mtu wa tatu katika ufalme, lakini akiwa mtu wa tatu katika ufalme, imagine alikuwa ana create time yake ya kusoma Bible. I thank God kwa sababu today tumemuona hata huyo ambaye ni watatu akiombea watoto wetu wanapoanza mtihani. Mliona? Bwana asifiwe. Mimi ni mshuhuda, nishawaiona Matiang'i akiomba. Unaona Mkisii vile anafurahia, anasema we hiyo iko. Hebu salimia mwenzako, mwambie wewe ni nani? Hebu muulize wewe ni namba ngapi Kenya? Na uko na Bible. Praise the name of the Lord. Imagine wewe hata si MCA, wewe hata si governor, wewe you are Haikai hivi kwa sababu ya mapenzi ya Bwana. Kuna kiundu walifanya Mungu akakasirika. Geukia mwenzako mwambie hata kwenu kunaweza kuwa na shida. Amen. Na ile shida ambayo iko iwe ni kitu kilifanywa, na kwa sababu wewe si rafiki wa Bible hauwezi ukaelewa. Lakini Daniel alipoelewa alisema ya kwamba hii familia nitairejesha mahali pake. Biblia inasema ya kwamba ingawa alikuwa mtu mkubwa sana mwenye mavazi mazuri ya bei kali, akayatoa hayo mavazi, akavaa mavazi ya gunia. Bwana asifiwe. Alafu akanyenyekea mbele za Bwana, akajipaka majivu, akaanza kufunga na kumulilia Bwana. Akamwambia God, I know familia yangu ilikosea, ilikufanyia dhambi, na ndio maana Mungu tunapitia haya mambo. My friend, inawezekana your family haifai kuwa mahali iko siku ya leo. Praise the name of the Lord. Kupitia kusoma Biblia, kupitia kuelewa, unaweza ukasimama na useme ya kwamba my brother hatateseka tena, my sister hatasumbuka tena, kwetu hakutakuwa vile tena. Bwana asifiwe. Mi kuna wakati ambao nilikuwa nasindikishwa na watu tukienda kwetu. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kana kwamba ushawahi kuwa kama mimi. Unasindikishwa na mtu hutaki mfike kwenu, unamwambia nikiwa hapa niko sawa, nikiwa hapa niko nyumbani. Anakuuliza sasa wapi? Hapa tu niko, hapa niko sawa, hapa niko sawa. Hataki ufike kwao, maana kwao vile kumekaa na vile amekaa, hataki uelewe mambo yale yako kwao. Ambia mwenzako, natamani twende kwenu na wewe. Hebu mwambie tena, mwambie nione vile Mungu amefanya. Haya, mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Praise the name of the Lord. Mimi najua ya kwamba viwango ambavyo familia zingine zetu zipo sio viwango vya mapenzi ya Mungu. Bwana atukuzwe. Na tunaweza tukaamua leo kama Daniel na tuseme ya kwamba enough is enough. Shetani wa ufukara na umaskini lazima utoke ndani ya familia yangu. Shout yeah! Praise the name of the Lord. Nani alikwambia mtu akilala kwa nyumba ya mawe hawezi akaingia mbinguni? Amen. Ati kwenu tu. Hebu uliza mwenzako, by the way, nyumba yenu ni ya nini? Bwana asifiwe. Na vile yake mko smart. Hello? Na vile mko smart, mpe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Siku ya leo nasema ya kwamba Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemtegemea, kabla hajatupa uzima wa milele atatupatia utajiri wa dunia. Praise the name of the Lord. Na ndio maana anasema ya kwamba mkinisikia na mnitii, vitu zile zote nzuri za dunia hii ni zenu. Hebu mkie mwenzako muulize, my friend, ulipaki wapi gari yako? Hebu niulizie. Hebu afanye mkono hivi, uangalie hiyo mikono kama inaweza shika steering. Umuulize, na kwa nini? Kwa nini my friend hauna gari? Kwa nini? Bwana atukuzwe. Wapendwa, vitu zile nzuri za dunia hii ni zetu, na hatuwezi tukakubali tuishi maisha haya tena ya kuwa ni mimi, hakuna mwingine kwetu anaweza nunua kitu. Ah, no, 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 ambie mwenzako nimekataa. Bwana apewe sifa. Kuna wakati nilikuwa naenda kwetu nyumbani, ni mimi tu nilikuwa mdosi, ni mimi tu ningefanya shopping, ni mimi tu ningewanunulia nguo, ni mimi tu ningelipa shule.
Ni mimi tu ningefanya hayo mambo, lakini one day nikahubiriwa message na mchungaji ambayo inasema ya kwamba twachelewa kufanya mambo yetu kwa sababu ya mizigo isiyo yetu. Amen. Wengine wachelewa kuoa wasomeshe dada zao, wengine wachelewa kuolewa wasomeshe ndugu zao na wajengee mama yao na baba yao. Ambia mwenzako, fanya mambo yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna brother ambaye tulipatana akaniambia kwamba mimi sitaoa kabla mama yangu hajapata mahari na baba yangu. Nikamuuliza, ni wewe uliwazaa? Bwana asifiwe. Kamwambia fanya mambo yako. Amen. Alafu nikamwombea. Baada ya kumwombea alikuja akaniambia siwezi maliza 3 months bila mke. Nikamwambia tena umekimbia sana. Pole pole brother. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata yeye kuoa, Mungu alimpatia dada ambaye amesoma sana, familia yao imebarikiwa sana. Walimchukua yule brother na wakamwajiri kazi nzuri. Amen. Baada ya yeye kupewa kazi nzuri, alafu zile contract zilikuwa na yule brother ya huyu sister akapewa zote. Leo hii tunaongea na wewe, amejengea mama yake zaidi ya vile angemjengea wakati alikuwa amekataa. Wewe mwana wa gari. Kwa hivyo unaweza ukawa unalegalega na baraka yako iko somewhere. Amen. My friend, ni vizuri sana uombee familia yako itoke ndani ya umaskini, itoke ndani ya ufukara, itoke ndani ya matatizo, imjue Mungu kama vile unamjua yeye. Amen. Sumbuka wakati unaona ya kwamba kwenu sigara bado inavutwa. Mimi nasumbuka maana bado kwetu kuna mtu ameishika, na ninaamini sio mwezi ujao, mwezi huu atanyotoka. Zile amebakisha sijui zitaenda wapi. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ni vizuri usumbuke. Praise the name of the Lord. Wapendwa, haiwezekani. Wakati ambao nilihubiriwa message hiyo, nifanye mambo yangu na nisonge mbele na maisha. Amen. Na niwaombee watu wetu wamjue Mungu, yeye anayenipa awape wao. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu patie mwenzako high five. Mwambie ukiwaachilia kwa Mungu atawafanyia kazi na watakuja kuwa msaada kwako. Praise the name of the Lord. Baada ya kufanya hivyo, kabla sijafanya hivyo, nakumbuka tulienda kesha moja, tukahubiriwa na mchungaji anaitwa Sukuriani. Saa hii anahubiri ama siku hizi anahubiri kule Dandora kwa kanisa la Maxa Miracle Center. Sukuriano alituambia kwamba ninyi ambao mmekuwa mkipeleka, jiandaeni sasa kuletewa na wenye mlipelekea, maana Mungu mliyemtuma kwao amefika na ashawabariki. Praise the name of the Lord. Usiku huo tukaomba waanze kuleta wale tulikuwa tunapelekea. Wa kwanza alikuwa my brother ambaye amenifuata, alikuja akaniambia kwamba Mûirûrî, amen, nataka sasa nikufanyie shopping, na ametoka ushago. Wale watu nilikuwa ninasaidia wakaanza kuwa baraka kwangu. Siku ingine tukaenda kwa kuangalia mama yangu tukiwa na Pastor Jeff. Wakati tulifika nyumbani, mama yangu aliniambia kwamba Mûirûrî, kabla hujanipatia chochote leo, ni mimi nawapatia. Mama akarudi kwa mfuko, kila mmoja akatupatia 500 500. Hata wewe unaweza toa. Mama akianza kukubariki wewe unaweza anza kutoa na wewe. Praise the name of the Lord. Nikajua kweli ni sisi tunafinyilia watu wetu na kuwafanya kila wakati watutegemee. Bwana asifiwe. Alafu hata nikuhatarishe, if your family itaweka hope kwako, Mungu atakumaliza mapema. Salimia mwenzako, muulize watu wanakutegemea kweli, mwambie utaenda haraka. Bwana asifiwe. Na hii ni Bible. Wakati wana wa Israeli walikosa kumuona Mungu, wakaona Joseph, kwa maana ameweka nchi nzuri inaitwa Goshen. Joseph ndiye alikuwa mdogo, Mungu alimuua akiwa wa Kwa watoto wa Jacob. Joseph alikufa mbele za brother yake ama mbele ya brother zake waliokuwa wakubwa kumliko. Hebu salimia mwenzako, muulize, unataka kwenda haraka? Bwana asifiwe. Ili hautaki kwenda haraka, waombee wajuane na Mungu. Jambo lingine, waombee Mungu awainue mwenyewe. Lakini kama wakipata tatizo lolote, siku ya kwanza ni yako wewe, utaenda ama Mungu amalize hiyo kazi. Na ndio maana unaona wengine wanasumbuka kwa sababu familia zao zinawafanya kuwa tegemeo. Geukia mwenzako mwambie wafunze kutegemea Jehova. Please, usimwambie kwa roho nzuri. Hebu chafuka kidogo, mgeukie kwa hasira, mwambie wafunze kutegemea Jehova. Mwambie sitaki kukupoteza. Haleluya. Mwambie tena. Kama ni brother mwambie you are my good brother. Kama ni sister mwambie you are my good sister. Oh. Praise the name of the Lord. Ikawa ikaranirie nao. Hebu shika yeye mkono. Kawaida, kwani ni kama alishangaza? Ni shangaza ama alishangaza? Hebu salimia yeye vizuri, finya yeye kidogo, mwambie sitaki kukupoteza. Finya yeye tena, mwambie sitaki kukupoteza. Mwambie ombea familia. Vile tunafanya hivi unafinya, kwani atakuwa nakumbuka nini? Mwambie ombea familia, wajuane na Mungu, wamtegemee, awatoe kwa matatizo yao, na baada ya maisha haya awapatie uzima wa milele. Wasioni ni mikono nimeona hivi. Hebu shika mkono wa mwenzako. Sio ama ni mikono nimeona ama ni mimi sikuona vizuri. Wakati nasema hivyo, shika mkono wa mtu mwambie ombea familia. Sio kama utafinya, mwambie ombea familia. Watoke kwa umaskini, watoke kwa magonjwa, watoke kwa ufukara. Mwambie ombea familia. Mwambie sitaki kukupoteza. Wakikutegemea utaenda haraka. Wacha tegemeo lao liwe Jehova. Haya, shika yeye sasa, inua juu, inua juu, inua, inua, inua. Nataka kuna ukiwa umeshika yeye, ukiwa umeinua juu. Yes, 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 yes. Mwambie yes, yes. Wewe unashika wapi? Shika mahali pazuri. Hebu mwambie yes, yes, yes. Vizuri, finya vizuri, mwambie yes, yes, yes. Haya, piga kabisa, mwambie ombea familia. Muachilie sasa shangwe na vigelegele kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Wakati Daniel aliombea familia yake, wote walitoka utumwani na Jehova akawabariki. Wote walitoka utumwani na Mungu akawainua. Baada ya kuombea familia yangu, mimi niliyekuwa ninawafanyia shopping mwisho wa mwezi na katikati ya mwezi, nataka nikwambie, na watu wanajua hivyo, my brothers wamebarikiwa kuniliko. Mimi naenda na KCA, my brother naenda na KCQ. Praise God. Hallelujah. Amen. Mimi naenda na KCA. Yule mwingine si ako na KC what? Lakini wale wote nilikuwa ninasaidia wamebarikiwa kuniliko. Hata mimi kuwaombea na kuwapeana mikononi mwa Bwana. My friend, inawezekana. Sukuma mwenzako kidogo, mwambie inawezekana. Mwambie tena inawezekana. Shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Hata kuwaombea, hata kuwapeana mikononi mwa Jehova, wapendwa, even my sister ambaye alikuwa ametupwa na bwana yake na ako na wasichana wameolewa, ameolewa tena.
Hallelujah. My sister kwanza aliolewa na mzee mzuri, hata hana maneno mengi. Hallelujah. It is a good man, good man. Ambie mwenzako good man wako. Praise the name of the Lord. My friend, after wewe kupeana familia yako mikononi mwa Jehova, kile Mungu atatenda ni kile tunasema what God can do. What God can do. Sasa ambia mwenzako hivyo na lugha ya kwenu. What God can do, no man can do. Praise the name of the Lord. Sasa mwambie na Kiswahili. Amen. Vile Mungu anaweza akawafanyia, wewe huwezi ukafanya. Wapendwa, siku ya leo Jehova amenituma nikwambie, hapa kwa sababu ya your brothers, hapa kwa sababu ya your sister, hapa kwa sababu ya watu wa familia yako. Bwana atukuzwe. Anza maombi ya fasting, ukimwambia Jehova wakomboe, wainue, wasamehe, waokoe, wabariki. Haleluya. Bade. Ambia mwenzako hapade. Bwana atukuzwe. Na sio baada tu ya maombi, lazima wakati mwingine unakuja na sacrifice kwenye altar. Halo, na unasema ya kwamba nimekuja na hii sacrifice kwa sababu nataka kuona Mungu akiingililia familia yangu. Nimejaribu, nimeshindwa. Amen. Na siwezi wasaidia mpaka mwisho. Jenga nyumba nzuri. Amen. Haleluya. Siku moja nilitembelewa na mtu kutoka kwa familia, akaja siku ya kwanza tukapika mchele nzuri tukala. Siku ya pili, amen, ikawa ni chapati, alikaa. Siku ya tatu na anaona watu wanatembea, wengine wanajua hapa. Siku ya nne machapo tena. Haleluya. Alisema ya kwamba huko kali ya kulia huku hakuna kitu kingine mnafikiria ni kukula tu, na hata yeye anakula. Sio eti tunakula tunamnyima, hata yeye anakula. Bwana asifiwe. Haleluya. I remember there is one of my sons na ameoa, alimwambia kwamba wewe ndio utura ukaro kukulia, enda ukapikiwe na mke wako yukamjua ni mukaguo karibu tinda ugiuka huko pasta kuliaga, na ni mtu wa familia yangu, anafukuza mpaka wageni wangu. Hebu salimia mwenzako, mwambie wakikuja kwako watakuonea wivu. Bwana asifiwe. Akalie kiti hivi kwanza, ingine inakaliwa, mtu anasikia kama kuna mahali umeingia. Amen. Haleluya. Alafu mpatie ripoti wa baba ana change nini vile anataka. Bwana atukuzwe. Anaona cartoon, anaona hii, anaona hii, anaona hii. Huh? Unajua the first time kuja kwangu aliniambia cartoon ni mapepo. Timsirudi kuona hii mapepo. Naona kama haka ni kama pepo na kanaongea. Na mimi najua ni cartoon. Ape mwenzako haifai, mwambie waombe wabarikiwe. Mwambie tena waombe. Praise the name of the Lord. My friend, wakati mtu anabarikiwa na Jehova akiwa peke yake ni shida na tatizo kwa familia. Usikubali kwenda peke yako. Mwambie Bwana Mungu, vuta my brother. Haleluya. Mungu vuta my sister. Mungu vuta huyu, kwa maana Daniel alipojua ya kwamba kuna tatizo kwa familia nzima ama kwa ukoo mzima wa Israeli, yeye alianguka mbele za Bwana, kamwambia Jehova, tutoe utumwani. Bwana asifiwe. Na akatubu dhambi zao, naye Mungu akawatoa utumwani. Wapendwa, tumekataa aibu hapa mpaka nyumbani. Praise the name of the Lord. Tumeikataa. It is very bad and it is very shameful. Tunakaa vizuri hapa, alafu Nyumbani mpaka unashindwa pasta ataenda choo wapi? Because you know choo yako ndio haina hata mlango. Gunia, unajua zile za nyumbani. Eh? Alafu sijui ni kwa nini wanaitengeneza tu mahali kuna njia. Mpaka ukipita kama mtu ako kwenye ibada unashindwa. Sasa nimpita na ninamuona. Naweza kumuuliza how are you? Kwa maana unashindwa, nikipita si ataona ni maringo na ninamuona. Praise the name of the Lord. Tunataka Jehova atuondolee aibu, lakini ni sisi tutamwambia God, we need you Jehovah God, utubariki sisi na familia zetu pia. Nimekwambia mfano mzuri ni mimi. Nilipoomba leo hii, watu wote ninaitanishwa nao wamebarikiwa. My brother yule amenifuata ambaye Mungu amemsaidia, juzi alifungua kanisa la Holiness Kinangop. Saa hii liko na watu 50. Amen. Kinangop tuko na church mbili sasa. Wacha ile unajua kuna ingine imefunguka huko. Na saa hii iko na washirika 50. My brother yule amenifuata. Makofi hakuna. Bwana asifiwe. Yeye huyo ambaye amenifuata, imagine saa hii anasema ya kwamba amenunua shamba eka moja, mbili, tatu, nne, ako na eka 8 za shamba. Halo, watu ambao wamelelewa karumu kamoja na mama yao, watu ambao wamechuna kahawa huku Kiambu, kulimia watu mafuti na kule kwingine, lakini leo hii, haleluya, kwa sababu ya maombi tuko yu, tuko yu kwa sababu ya maombi. Maombi yako yatakuamua your brothers. Maombi yako yatakuamua your sisters. Maombi yako yataachilia the blessings of your family. Shout yes! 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 Praise the name of the Lord. It is very bad kubarikiwa peke yako. Amen. I thank God. My brother mmoja huyu ambaye anakuanga huku, tunaweza patana. Kuna siku tulipatana, akaniambia kwamba nilikuwa tunasikia kukununulia chai, kuingia kwa mfuko ati ni chai ameninunulia. Mtu ambaye nilisaidia hata kulipia school fees, chai alinipatia 10,000. Nikauliza na lunch. Haleluya, yagikigura lunch. Kama chai ni 10,000 yagikigura lunch na akinunua lunch. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siku ingine tu akaniambia kwamba brother, nasikia tu kukuona. Akaniambia kwamba na ukikuja nataka tuonane na wewe na my brother yule mkubwa. Tukapatana. Mahali tulipatana, niliona ameingia kwa gari yake. Nimekwambia niliwaombea wakanipita. Bwana asifiwe. Alipatia my brother yule mkubwa, akampatia 55,000. Mimi akanipatia 50. Amen. Bwana asifiwe. Na ni si ushike mwenzako mwambie ni maombi. Mwambie ni nguvu ya maombi. Praise the name of the Lord. Vile ulisikia wamama wakiimba nenya wa mahoya. Ni power ya maombi. Kwa hivyo my friend, usiwe selfish, usiwe mtu wa kujipenda, kwa mtu wa kulia na kumwambia Bwana ya kwamba change the life of my family. Inawezekana wewe unasumbuka kwa sababu baraka yako labda imefichwa kwa your brother, imefichwa kwa your sister. Baada ya kubarikiwa kwa ndugu zangu, ndio mwangaza ulianza kuonekana. My brother alienda akaanza nyumba ya mama yangu, mimi nikaenda kuimalizia. Kama ni mimi ningetegemewa peke yangu, singeweza kumjengea mama. Amen. Lakini kwa sababu ya kuombea familia tunasaidiana. Yeah, shika mkono wa mwenzako, tukamate kama mahali nilikuonyesha, piga kidogo, mwambie omba. Praise the name of the Lord. Kama unabarikiwa na hili neno, hebu simama nikuone. Wale hawabarikiwi mkae chini, nakuja. Mniambie tangu asubuhi mlikuwa wapi? Na kama uguswi na neno utaguswa na nini?
Kuna mtu unaona karibu amekaa chini. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unipe mzigo, naomba usikie maombi yangu ninapoiombea familia yangu kuanzia mchana wa leo, ikiwa ni tarehe 1 na ni mwezi wa Machi, na laani ufukara, nakataa umaskini ndani ya familia yangu, ninakataa magonjwa, ninakataa mateso, ninakataa kusumbuka. In the name of Jesus, ewe roho ya ufukara, ewe roho ya umaskini, toka ndani ya familia yangu, toka ndani ya maisha yao. Ewe roho ya magonjwa, toka ndani ya familia yangu. Ewe roho ya aibu, toka ndani ya familia yangu. Sema, in the name of Jesus, in the name of Jesus, baraka ya my brother, baraka ya my sister, baraka ya wazazi, baraka ya watu wetu, ninaidai, ninaidai, ninaidai. Jehova, nibarikie familia. Jehova, inua familia yangu. Jehova, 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 wainue, wakomboe, waweke huru kuanzia leo na kuendelea. Mtu apige shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Piga shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Inua hiyo mikono tena, funga macho yako, sema, in the name of Jesus, in the name of Jesus, kila roho ya aibu ndani ya familia yangu, aibu ya sigara, aibu ya madawa ya kulevya, aibu ya pombe, aibu ya umaraya, aibu yote ndani ya familia yangu ninaielekea sasa. Ewe roho ya aibu, come out, come out, come out, come out, come out in the name of Jesus. Sema, ewe roho ya aibu ndani ya my brothers, ndani ya my sisters, ndani ya wazazi, hauna uwezo, hauna mamlaka. In the name of Jesus. Yesu shangwe na vigelegele. Inua hiyo mikono tena, funga macho, sema, in the name of Jesus, roho ya kukosa kazi ndani ya familia hii, roho ninaikataa, hii roho ninaikemea, hii roho ninaivunja, hii roho ninailaani in the name of Jesus. Ewe roho ya kuwatesa watu wa familia, hauna uwezo tena, hauna mamlaka tena. In the name of Jesus, come out, come out, come out in the name of Jesus. Mpe Yesu shangwe na vigelegele, maana ni mwema. Inua hiyo mikono tena mbele za Bwana, sema, in the name of Jesus, roho ya kutosoma kwa sababu ya school fees ninailaani leo, ninaikemea leo ndani ya familia yangu. Aibu ya masomo, come out, come out, come out, come out in the name of Jesus. Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Mshukuru Bwana kwa sababu ni mwema. Inua hiyo mikono, mpigie Bwana makofi ukimwambia